Walifungwa katika mechi ya awali na kile kikubwa sisi tulijipanga ili kuendelea ku maintain ushindi wetu wa awali. Kwa hiyo tulifanikiwa katika hilo na tukapata ushindi huo wa mabao 5-0.
Mnacheza na KCCA, pengine mnawatazamaje kuelekea mchezo huo?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu walikuwa wanasubiria mshindi mmoja kati yetu sisi. Kwa hiyo naendelea kujipanga, siku bado zipo nzuri kabisa, tunaweza kufanya marekebisho makubwa kwa sababu ni timu tofauti na hii tuliocheza nayo. Kwa hiyo kikubwa vijana lazima wajiandae vizuri kupambana na timu ambayo kuwa ina ufahamu mkubwa wa mashindano kama haya, lakini yote na yote tunatakiwa tujipange zaidi tufanikiwe kuendelea katika mchezo raundi nyingine.
Mwalimu, je, mna taarifa yoyote ya wapinzani wenu ambao mtakutana nao KCCA?
Taarifa zipo na tutazifanyia kazi, viongozi wamezifanyia kazi, tutakuwa tunaenda kuzifanyia kazi na tutaziangalia zaidi kujua wapi na wapi kuna weakness zao au kuna ubora wao kusema ukweli, lakini kikubwa vitu vyote viko tayari, tukifika tunaenda kufanyia kazi.
Okay, unaitazamaje Mtibwa sasa msimu kwenye mashindano ya kimataifa?
Ndio kama hivyo, tumeanza vizuri, inatakiwa tuendelee kwa sababu sio kazi rahisi. Vijana wasibweteke katika ushindi huu wa awali, wanatakiwa wafanye kazi kubwa zaidi ya hiyo ya awali iliyokuwepo hapa sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kujiandaa na wajue watu wako nyuma yao wanaoangalia, kwa hiyo lazima wawe makini katika kila jambo.
Asante.
Shukrani. Sisi ni nchi ambayo kuwa ina wachezaji ambao kwa wengi wengine wanacheza Tanzania, tunafanana fanana nao. Kwa hiyo ugumu uko katika hali hiyo. Kwa hiyo vijana lazima wajiandae ili kufanikisha mchezo wa awali upate matokeo mazuri.
Mnaanzia ugenini, mipango yako ikoje kuhakikisha katika mchezo wa ugenini?
Nafikiri ndio tunaenda kujiandaa sasa hivi. Kwa hiyo mipango lazima tupate matokeo mazuri katika mchezo wa awali, na ukizingatia tunacheza ugenini. Kwa hiyo lazima tujipange zaidi na wawe serious katika kila muda na katika kila muda ambao kuwa tutakuwepo hapa kwa mazoezi ambayo kuwa nafikiri ni ya umuhimu zaidi. Siku kama 4-5 hivi na tunazo hapa kuzifanyia kazi katika pambana hilo.
Mtaenda kutafuta sare ama ushindi katika mchezo ambao mtacheza Uganda?
Kwanza unatafuta ushindi, sare itakuja yenyewe tu. Lakini kikubwa lazima utafute ushindi. Huwezi kwenda kusema utafuta sare. Ukisema unaenda kutafuta sare baadaye ukikosa na maana umefungwa.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.